Swali la mwisho kwako, tumeona watu wengi sana ambao wamepita kwenye mikono yako ukiwalea wanakuwa wachungaji.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa sijaelewa hichi kitu ni kwa sababu pia wengi unaona wanalelewa,
Naendelea vizuri. Sijui naongea na nani?
Yeah.
lakini wengine wanaibuka tu kuwa madereva watumishi wa Mungu, wengine wanaibuka tu kuwa ni watu fulani, wasaidizi fulani, lakini
Aha, Mchungaji Elia tuko freshi.
Yeah.
kwako nimeona kuna tofauti kidogo kwamba wale ambao wanapita kwenye mikono yako wanakuwa watumishi wa Mungu
Naendelea vizuri, niko Dar es Salaam.
Ni kweli.
na wanakuwa strong katika utumishi.
Niko Dar es Salaam leo hii, ni
Yeah.
Hebu tuambie nini kinakusaidia wewe kufanya hayo?
sherehe, nilikuwa na mkutano wiki nzima.
Mimi nafikiri Mungu aliniita kutengeneza wachungaji.
Na leo nitafunikwa kwa
Okay.
So mimi mtu akikaa kwangu amekaa, yaani akikaa kwangu mtu, yaani huyo amemaanisha kwenda mbinguni.
Sahihi.
So mimi nimenyoka.
Yes.
Nyeupe, nyeupe.
Nyeupe.
Ni kwa sababu natamani sana kumuona kijana akiwa anamtumikia Mungu akiwa na utakatifu. Kwa hiyo nimekuwa nikitengeneza wachungaji.
Ni mchungaji Elia Moshi.
Na mimi ni mtu ambaye nainua vijana. Mimi nawakubali sana vijana, napenda sana vijana.
Mchungaji Elia tena kule mjini.
Sahihi.
Vijana mara nyingi sana kwenye makanisa mengi hawakubaliki sana. Wakionekana tu wanaonekana kama ni wenye dhambi. Lakini vijana wana kitu cha kufanya.
Watu fulani.
Na sisi tunazeeka sasa. Umeona? Mimi hapa na miaka 53, naenda 54.
Okay.
Sasa maana yake nitazeeka. Kwa mfano kama jana nilikuwa nimwambia tu kijana wangu mmoja, leo nimechoka, kesho utahubiri. Si ni raha? Hii kazi ni ya Mungu, sio ya kwetu.
Sahihi.
Kwa hiyo mimi nikimwona kijana ana uwezo na naanza kumuinua. Na sasa hivi nikikwambia Karakata na wachungaji watatu ambao wanatafuta sehemu za kuwapeleka.
Maongea na mchungaji
Kuwapeleka.
Kibani na wachungaji watatu ambao wanapeleka sehemu za kuwapeleka.
Okay.
Kwa hiyo Mungu amenipa neema hiyo. Ukija mimi kila mtu nayemuinua anaweza kufanya kitu. Hicho ndio kitu Mungu amenibariki.
Mungu akubariki sana mama wa Kibaha.
Amen. Asante ndugu mtangazaji, ubarikiwe sana.
Ubarikiwe sana. Tunatarajia kwamba ukitoka sasa tupate vitu vipya sasa vile vya mama wa Kibaha.
Amen. Amina.
Amebarikiwa sana, endelea kucomment na kusubscribe channel yetu ya RGC Makimbilio Online TV, utatupata pale, na leo matukio yote yatakuwa live kabisa, mtaweza kuona mbashara kabisa. Mungu akubariki sana. Amen.